Ukiachana na mbwembwe zote, basi najua utakubaliana na mimi kwamba Platnumz Diamond, moja kati ya kina dada ambao wamekuwa blessed sana kuzaa nao, Hamisa Mobeto bwana pia yumo ndani, kwa sababu ni bidada ambaye ni mzuri sana. Mimi ni kwamba Hamisa ni cute baby. Ukiachana na hayo mambo yote ucute wa Hamisa, lakini mimi nitakukumbusha tu kwamba Platnumz Diamond moja kati ya wanawake ambao amedate nao na huenda wamekuwa na talent ambayo inafanana, basi ni Tanasha na Hamisa, kwa sababu wote wamekuwa wanajihusisha na muziki, lakini pia wamezaa na Diamond Platnumz au vipi bana? So Platnumz bana ana vitu vyake ambavyo waga mi sometime navishangaa sana. So huenda hii isiwe habari sana. Habari ni kwamba Hamisa Mobeto bana, inawezekana tabia zake za kuendelea kupiga vinguo vyake fulani hivi, ambapo hapa katikati kumekuwa na maneno mengi sana. Kuna watu wanakuwa wanajaribu kumwongelea Hamisa kwa ubaya, naweza nikasema, au vipi bana? So ukilinganisha na Zari ambaye naweza nikasema Zari ni mwanamke mwenzake ambaye wanashare mwanaume kwenye upande wa kuwa na watoto, kwa sababu Zari pia amezaa na Diamond Platnumz. Kuna vitu vingi vimekuwepo vinaendelea hapa katikati, yani kuna vitu vimekuwa vikiendelea hapa katikati kwa sababu tumeona Zari ambavyo amekuwa akisifiwa kuhusu kulea watoto vizuri na vitu kama vile pale, lakini ukirudi kwa upande wa Hamisa Mobeto, kuna vitu watazamaji wamekuwa kama hawavipendi hivi bwana. Kuna vitu wanaona kama anafeli, sijui niwekeje. Kuna kitu ambacho Hamisa kakiongea kunako ukurasa wake wa Instagram, na nafikiri kuna hii nguo ambayo ameivaa, so kuna wananzengwe nafikiri wamemfika shingoni bana. Ameona kama mnafuatilia sana maisha yake jamani, ifike sehemu Hamisa anatamani mwache afanye maisha yake, anatamani aendelee na vitu ambavyo anavifanya, alafu anaona kama wabongo mnafuatilia sana, yani kama kuwa celebrity imekuwa shida hivi. Ni hizi nguo ambazo Hamisa amekuwa anazivaa, anaonekana kama anavaa nguo fupi sana. So binadamu bana, kualizisha inakuaga kazi siku zote. Nitakwambia kwa sababu ni siku chache ambazo zimepita tuliona Zari alitupia picha fulani hivi akiwa ameweka upaja nje na picha fulani kali. Watu wakajaribu kuongea sana, lakini wapo ambao walimsifia kwamba Zari pamoja na mambo yote anayoyafanya, yani ukichukulia zile picha zake ambazo anapigaga, lakini ukija kwenye swala la kulea familia yuko vizuri sana ise, tofauti na Hamisa. Sijajua Hamisa anafeli wapi. Watu wanahisi kama Hamisa hawezi kuenda familia vizuri kihivyo kama ambavyo anafanya Zari, sijui ni nini. Lakini kabla sijafika mbali ni kwamba Hamisa Mobeto ametupostia picha ambayo amekula kigauni chake fulani hivi cheupe kifupi mtazamaji. Ametuandikia pale chini kuna caption ambayo inasema kuwa huru kuvaa nguo yoyote na rangi yoyote bila hofu na wasiwasi, Brand One Africa na vitu vingine kama hivyo hapo. So kuna mwanazengwe mmoja hivi, unajua hii ni comment ambayo nimekuwa nakutana nao mara nyingi sana kwenye nguo ambazo amekuwa akizivaa Hamisa Mobeto. Kuna jamaa anaitwa Anita Chudi kama nitakuwa sikosei, ameandika dada utaacha, huyu ni mwanamke of course, I'm sorry. Ameandika dada utaacha lini kuvaa vigodoro? Hamisa kaandika siku utakayoacha kufuatilia maisha yangu Anita, au vipi bana? So ukiachana na hii nimekupa ni kwa sababu huyu bidada anaonekana kama kuna hizi comment ambazo amekuwa Hamisa anakutana nazo sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nafikiri huenda amechoka kuzikaushia, sijui niseme hivyo, amechoka kumute, so ameona afike sehemu awe kama anajibu hivi mashambulizi. So ndo kitu ambacho mimi nakiona hapa, kwa sababu Hamisa amekuwa hajibu kabisa comment zenu. Kuna na ndio maana akatuandikia hapa kwamba kuwa huru kuvaa nguo yoyote ya rangi yoyote bila hofu na wasiwasi, kwa sababu Hamisa amekuwa kama anaona mafansi wanajaribu kumpangia nguo za kuvaa, wanajaribu kumpangia maisha mtazamaji, au vipi bana? Kuna comment niliona jamaa mmoja alikuwa anamcompare sana Hamisa Mobeto na Zari kwamba Zari pamoja na yote ambayo anayofanya kuvaa vile na nini, lakini familia inaenda vizuri na mambo mengine, afu Zari kama ni kichwa hivi, afu akamwambia Hamisa kama anafeli na nini, anapenda tu kuvaa uchi na vitu kama vile pale, lakini anafeli sana kwenye malezi ya Familia. Mimi sijui anafeli wapi kuhusu kulea familia, lakini naona Hamisa ameona kama mnamfika shingoni jamani. Ndio maana amejibu kwamba siku utakayoacha kufuatilia maisha yangu Anita, hiyo ndio siku ambayo nitaacha mimi kuvaa vigodoro. Yaani imefika sehemu sasa wanamdisi wanazenga kwamba Hamisa bana, siku hizi unavaa mpaka vigodoro. Yaani hiyo shape ambayo tunaiona sio yako. Sijui wewe mtazamaji kwa upande wako unaizungumzia vipi? Ni kweli Hamisa Mobeto hana shape ambayo tunaiona ama ni maneno tu ya watazamaji? Lakini pia ni kweli kwamba Hamisa hayuko vizuri kwenye kulea familia au ukilinganisha na bibie Zari, mimi sijui, lakini mi kwa upande wangu naona anafanya vizuri. Lakini pia ikumbukwe kwamba Hamisa Mobeto ukiachana na hizi mambo zingine zote anazozifanya ni bidada ambaye anajihusisha sana na mambo ya fashion. So tusimpangie sana mambo ya kufanya au vipi? Kuna vitu vingi sana ambavyo anavifanya Hamisa Mobeto ukiachana na kuwa mwanamuziki, lakini pia ni mwanamke ambaye anajihusisha na mambo ya fashion, inaweza nikasema mambo ya stylish au vipi. So huenda ndio maana anatupia hivi viwalo ambavyo tunaona anatupia sana. So maneno yasiwe mengi sana kuhusu viwalo ambavyo anavitupia Hamisa Mobeto. Ukipita kwenye ukurasa wake kuna picha ambazo utakutana nazo akiwa kwenye mapozi tofauti tofauti na nguo fupi sana ambazo watu wamekuwa wakijaribu kumuongelea. Sijui kwenye maadili ya Kitanzania inakaa vipi, lakini wanazengwe naona kama hawapendi hivi, wanaona una mtoto na vitu kama hivyo, kwa unatakiwa kuchange au vipi bana. So lakini hawa celebrity wetu ni mavazi ambayo naona wanaenjoy sana wakivaa, labda kuna vitu zinawasaidia vazi ambazo wanakuwa wanazivaa mtazamaji. So tuache na maisha yao kama walivyodai bana, au vipi? Mimi naitwa Samba, hii ni Gospel Unlock, nafikiri time nyingine itapendeza zaidi.